One rolling. In 3, 2, 1, action.
Okay guys, jua inawaka ile mbaya. Leo jua iko ni kama iko na baba, mama, watoto. I'm here in Lang'ata today and I have the very great privilege of spending my day today with none other than Kevin Amenge. You will know who I'm talking about. He's a gospel artist, amazing. He's done one of the most beautiful songs that I love with his own mother. I'm talking about none other than Jabidii, and I'm meeting him here today. Tutapiga story, tucheke, tukule, tunywe na tuwe na siku njema. So join me on the Netwalking TV. Kevo, wewe ni player?
Ni aje, ni aje. Waweza kwanza umesema kuna swali tuharibia tu hiyo jina, but wala sana wanajua Kevin Amenge, but kuna time I think naweza sema nilikuwa mbaya kidogo, but God manze ni faithful.
Are you a player? Eh? God ni faithful.
God ni faithful manze sisi.
Wewe umeshawahi kuwa mbaya?
Ai, by the way, unajua mimi na represent Kibera manze yani, so na pia wala sana wananijua. Actually acha nikwambie. Kuna ma classmate wangu wenye wanakuanga wananiona mimi ndo naimba gospel leo, wanashangaa kwani nini ili happen, what changed?
Kweli?
Cause yani hata walimu mimi kuna time hadi kuna think nakumbuka by the time kwa namaliza class 8. Kuna walimu hata kuna mwalimu fulani big up sana manze Mr. Maina alikuwa ashajua sina wale wasanii tulikuwa tumewekewanga ni kama hii itakuwa ngumu.
Hawa tu wanapita shule tu, hakuna, nothing will come out of them.
Hawa, hapo wanapita, So juu hiyo time nilikuwa napenda kuchora. Mr. Maina alinioffer mazee kosi ya kuchora. At least nikimaliza class 8 nipate kitu ya kuendeleza huko mbele.
Oh, okay.
But naweza sema tu mi turning point yangu ilianza time yenye nilipigwa X. Nilipigwa X shule nilikuwa nasomea high school hiyo Olympic High. So hiyo time na pia unajua by the time napigwa X, mwalimu ameshaniita na akanifukuza na mada na akasema ni aje. Ah, huu mtu hii huu acha waende wa nini huko.
Huyu hapa yani hatuwezi kumsaidia hapa.
Hapo hatuwezi kumsaidia. Na nakumbuka hiyo time pia nikiambia huo mwalimu ni aje, juu ilikuwa amenifukuza form 4 hiyo dini, like unajua angenifukuza nikiwa form 3 ni sawa. Lakini time manze niko form 4 manze ndo nimeingia tu hivi na term 1 naingia hivi naambiwa hey, by the way huwezi register hapa hivi.
Form 4. For real?
So na hiyo time pia bado ile passion ya kuchora ilikuwa, so nilikuwa nishajua mimi simalizi high school.
But hizi kufukuzwa shule, what was the reason? Ulikuwa tu mtu kichwa ngumu?
Ilikuwa tu hizi mabiashara za kuiba ma dictionary tukauze. Alafu pia nilikuwa tu pale mtu kushikanisha, shikanisha.
Kweli Mungu urehemu watu.
Unaona?
Siamini huyu msee ananiambia mpaka walikuwa na biashara za kuiba.
Dictionary pale lili lili, alafu pia hizo tu like I think pia kuna makesi mob pia zilikuwa sijui, na I think mimi nilikuwa more mpole nikiwa shule. But home nilikuwa company yangu na nini, so ma messages went like tu hizo mwalimu alikuwa anakuja ananiambia huyu kijana ndo anasumbua wasee mtaani, huyu kijana ndo anafanya nini. Alafu hii time nyingine pia wale wasanii wanatulia nao wakaona tu makesi kesi mob. So ilikuwa tu hii finally wakachagua wakajuanga wale, alafu I think niliambiwanga tu pia hizo makesi za kuepa shule hizo za ku ilikuwa mimi nilikuwa naweza ingia chuo anytime na die na anytime pia nataka natoka. Na alafu pia ilikuwa tu hiyo design ilikuwa tu mseto.
Hawa watoto huitwa truant. Ama inaitwa Roy, si ndio ni truant?
So ilikuwa tu But sasa nasemanga turning point ilikuwa hiyo time yenye mode amenifukuza nikauliwe huko nje.
Alikuwa truant.
Na nikasema huyu mode amesema manze nikauliwe huko nje. Na I think pia mimi kuna ile time na I think kuna kitu pia nimelearn. Sometimes msaki kuambia kitu negative una cancel saa hiyo, na nikamwambia ni aje tutapatananga nawe kwa jam, naenda huko nje kukuwa successful. Na nikaenda nje juu sasa ashakwambia hii haiwezi.
Yeah, wewe hata ni kifo tu wewe ni
Ashakwambia wewe tu sasa so nilienda tu na ile ndio kwanza juu ulipata kama mimi hata hiyo time I think masizi wangu walikuwa wanacheza part 4, walikuwa washamaliza high school. So wao walikuwa wanang'ang'ana school fees yangu, mimi sikuwa nakosa school fees high school. So ilipata hata kama hiyo do ya hiyo term walikuwa washatuma, walikuwa washalipa kwa bank, mimi nakuja tu hiyo time na bank slip. So niliambianga tu moja juu nishalipa, wewe nipatie hii do. So hiyo do aliorganize wenye nilipewa.
Ukarudishiwa?
Nikarudishiwa. Sababu nikarudishiwa personally, kurudi kwa mzazi. Mimi nikaenda nikabai marangi na nikaanza kazi.
Oh, really?
But mother ilikuwa inamuuma sana bana. Boys wangu hataenda kumaliza shule, so mother alienda kaombanga chance shule fulani inaitwa Starrise. Juu pia nilisema sitaki kurepeat. But pia nishakubali matokeo unaanza. Sasa wenye mother alipata chance huko hivyo ananipigianga tena nikiwa job.
Nikasema umepata chuo, kama umepata chuo kuja tu hivyo hivyo na hiyo uniform ya Olympic mali nilikuwa, so nikanini, but ilikuwa tu experience pia juu najua huko pia sikufukuzwa ati nilikuwa mtu mzuri, so nili understand, but hii pande nyingine sasa ilikuwa another chance juu pia ilikuwa wake up call, na nikasema nao nataka kukua msee mpoa, nataka kukua good example, nataka ku change life yangu, na hivyo tu ndio nikaambia, God, nikaanza kwenda pia church nje ya mtaa sasa pia nipate wasota niambia kitu positive.
Ah, hiyo chuo mali ulikuwa.
Tulizoea kuambiwa haiwezi, tulizoea kuona maybe wale manamba one wetu ndio tena wana struggle mtaa.
Lakini hebu nikuulize, Jabidii. When you, okay, first of all, you growing up was in Kibera, like kutoka utotoni?
Manze nimezaliwa Kibera, nimesomea Kibera, yani life yangu yote so ilikuwa tu hiyo Kibera, maybe place nilikuwa natembea sana ni huku Lang'ata kidogo. Alafu najua pia madangu alikuwa mama fua, so nakumbuka time nakuja kutembea tembea huku tunapatana na yeye. Alafu pia mimi I think hiyo time ka najua pia umegrow ya Lang'ata, so kwa just in case ulikuwa unaonanga wale watu walikuwa wanaombanga ombanga madoa hapa mobile hiyo time.
Oh, that was
Sisi tulikuwa sasa, hiyo ilikuwa part of my crew na pia mimi nilikuwa one of them. So ilikuwa tu yani like, but pia tulikuwa tuna enjoy tu hiyo si hiyo nini juu sasa sisi nakumbuka tukipata nanga na mother huku, maybe naenda kubisha gate niombe food, nikichungulia naona mother ndo anakaa mnaepa. Alafu maybe kuna time yeye ndo ako home.
Yeye ndo yuko job kwa hiyo hao.
Sasa alafu pia kuna time fulani mazee nilikuwa naitwa home, nilikuwa naitwa Menge sana. So kuna time maybe tumepatana na mother ile hasa tumepatana ile hii hatuwezi lengana, lakini sasa mabeste zangu wako, mama Menge, mama Menge, pia mother anaona pia nyinyi mnanichomea. Lakini sasa kuna time tukakaanga chini tukaambia tukakaa kwa home tukiambia na mother ni aje, mimi naelewa kwa soul zenyu, tukipatana huko hivyo hatujuani, si kwa ubaya, tukipatana huko hivyo ni aje, nyinyi mko mboka yenyu, mimi niko mboka yangu.
So kila mtu aende tu shughuli yake.
Kila mtu aende shughuli yake.
Tukikutana jioni kwa nyumba.
So hata kitu poa after tumehaviwa talk, juu sasa hiyo nayo ilikuwa real talk. Mimi naelewa saa zingine huku tumezoeanga one meal a day because mimi na yeye mother alitufunzanga ni aje supper ndio ya maana, na supper mother alikuwa na make sure sembe double kwanza ilikuwa ni arega mazee, yani ilikuwa na make sure tu the whole day.
Mmekula. Because alijua watu wake wamekuwa njaa the whole day, manze.
So supper alikuwa, so hizi zingine zilikuwa unajuanga venye maybe utajipatia nini nini. So alielewa na akatuambia mimi naelewa saa zingine hata siachangi.
Hello.
Saa zingine hata siachangi kitu hapa hivi. So nikiona huko hivyo na understand. So hata ilifika time, imagine mother ndo akituona anatuita, kuna food imebaki pale ameona anatuita anatupea.
Anawapea.
Tunaona akifua pale hata kuna msa anashout mama Menge tena. So ikakuwa mother ako hustle, si tuko hustle, na pia ashakubali pia si tupige tu hustle yetu.
Mpige hustle yenyu. So you talk a lot about your mom. You talk a lot about your mom. Buda alikuwa wapi hii time?
So Buda pia ako, but unajua mimi by the time nazaliwa manze budangu ni polygamous. Na manze like yani, na pia tulikuwa watoi wengi. First of all kwa mother alibarikiwa na watoi wa nane, mmoja akapass. Huyo mother wetu mwingine alibarikiwa na watoi wa sita. So hii time ingine pia mi time I think nimezaliwa bado hiyo bond na Buda sikuwa juu pia saa ule mother mwingine amekam. Yani mi na huyo bro wangu mwingine immediately like tumeachania tu mamiezi. So inamaanisha hata time mimi nilikuwa kwa tumbo ndio Buda pia alikuwa shapata huyu mother mwingine. So hiyo bond haikuwa hivyo sana, but pia yeye ile time alipata amecheza part yake, alikuwa panel beater by the way, budangu alikuwa panel beater.
Oh, alikuwa panel beater.
So oh, hizi zinakuanga zenyewe.
Nataka kukula hizi fruits mimi like.
Hizi zinakuanga zenyewe. So unajua like imekuwa tu hiyo designer uja get ku understand Buda. Hata pia mi panel beating ya Buda nimekam kujua baadaye time sasa na bond na Buda. Na Buda nimeanza kubond na yeye, Buda nimeanza kubond na yeye nikiwa high school.
Oh, ndio sasa akakwambia what he does.
Ndio time moja hata ningeweza kaa na yeye sasa tupige story. Hii time nyingine nilikuwa naona kama ule msee anachapanga mada, anatukujanga anatumwagia maji, anavunja mabesheni huko nje. So sikuwa na nashangaa, huyu mzee ni Buda tu kweli. So imekuwa tu pia tiku grow ati kwa haikuwa fiti, but huku mbele pia alikuwa ananipigia sasa story zake naanza kuunderstand.
Oh, so relationship yenyu haikuwa
But manze 2013 hapo hivyo, bado 2013 hapo hivyo ndo sasa Buda pia akatuacha.
Oh.
Na sasa tukabaki pale hivyo na mother.
Oh. Na mother.
But pia mother pia alikuwa tu tumeona mother yetu akihustle hata time Buda yako juu pia kuna time yenye sasa Buda kazi imeisha, so imebidi pia hata ile side nyingine mother mdogo unajua bado hajazoea, so inabidi pia amerudi huku kwa mother, tumetulia tulia naye kidogo.
So did you have a good relationship na hiyo family ingine?
Hiyo family ingine, the first born tulikuwa close sana juu si tume grow up pamoja. So wake leo ndo alikuwa best yangu sana mwenye tunacheza na yeye. The mom pia unajua kungekuwa tunaweza enda huko nini, lakini kuna at some point hiyo relationship ili I think tujuu pia mada ile saa zingine unajua kukiwa na polygamy sana sana wanaishi kwa nyumba different, saa zingine unaweza dhani time huyu mwingine ako huku, ama unajua tu kuna kabeef either, but ikuwa ile beef ya ni ile tu ya kuelewa. Saa zingine wale wase wengine wana feel privileged.
I know because kuna hiyo
Saa zingine wase so but ni vitu tulikuwa tunaelewa, alafu tena tukasema ni aje, hatuwezi ingilia vitu za time tumegrow, vitu za wazazi.
Wazazi,
So sisi na watu wetu tukipatana, hata unajua anytime, hata nakwanga mtaa tukipatana, sisi ni mabro na uzuri pia tunajuana wote, si ile ati mazee kuna wengine hatujuani.
Ati hamjuani.
Tunajuana hata mother time anaona Jabidii kwa TV anasema yeye ule ni mtoi wangu. So haikukuwa ati ikuwa hivyo personal.
It wasn't a sour relationship.
Haikuwa sour relationship.
Let me give you a history. You see this place? Hii place ilikuwa na salon, ilikuwa inaitwa Tender Care. So mi nilikuwa nafanya salon, nilikuwa nafanya kazi hapa.
Oh, ulianzia huku hivi?
Eh, nilikuwa nafanya kazi hapo. Unajua mi ni msusi, najua kusuka vizuri sana.
Nice, nice.
So ilikuwa ya Mrs. Mudavadi. Tesi.
Nice, nice.
Hapa.
Hii place manze, hii place mimi niko na history pia nayo sana juu nakumbuka two time tu tulikuwa tunaweza pata chance ya kuingia huku.
I worked for her.
Pia hapo Rubia Estate pale hivi nini. Kulikuwa na ka telephone fulani hapo hivyo ka booth. hapo kwa booth, Unaona hapo kwa booth sasa hapo tulikuwa tunachezanga simbi hapo, tukishaomba omba do hapo watu watupatie, tunakuja tunacheza simbi hapo mazee, wasana mali tuna gamble tu hapo, wasana mali wale wajaleta obla pesa mingi waende nayo, wale wanatoka bure pia wanatoka bure.
Yes, hapo kwa gate.
Huku manze tulikuwa tunakuja tunapata machuma mzito mzito za magari tunabeba, tunaenda tunapimisha. So yani imekuwa tu iko na, yani iko na memory.
Iko na lot of
So yani na like napenda hizi place mbili zote kwa napata nikiwa Kibera huku ndio ilikuwa nikaa base yetu tu ya kuzurura tu na kuhustle na nini.
Na kuhustle.
Yeah.
Ah, mi hii esto hata there's a lot of parts of it that zimetengenezwa tukiwa hapa tukicheza. Saa zile zinatengenezwa tunacheza kwa hizo ma unfinished houses and stuff like that.
Actually NHC ndo nimeona ikitengenezwa, hizi zingine nimezipata tu bado kama zishakuwa.
Zishakuwa.
But NHC nimecheki juu hapo ilikuwa ni base. Kulikuwa na aka kalami kadogo, kulikuwa na kalami ilikuwa imemaliziwa. So tulikuwa tuna suore hapo, kulikuwa na kabearing, kulikuwa na vitu nilikuwa naitanga bearing ya mambao hivi.
Naijua,
Kwa tuna suore hapo tunasikia fiti. Yaani enzi yetu hizi magame, kwani siku hizi sasa wanacheza lini?
Mimi nakwambia siku hizi sijui hata watoi watasema nini. Like what stories will our kids have?
Yani itakuwa nini juu nacheki kuna time manza imagine tuna mfara. Yani tu la hizo ma dufo mpara ro. I think kwa hizo hiyo time I think bado hata maji ilikuwa safi.
Haki.
So like yani imekuwa ni amazing. So sasa siku hizi naonanga watoi whether wako tu kwa simu ama hizi ma gaming nashangaa.
Nyi sasa mlikuwa mnakaa mkucheza huku, si tulikuwa tunaenda kucheza Kibra.
Si Alafu unajua pia wasa walikuwa friendly. Unajua hata tulikuwa tunaona si tulikuwa tunaona, hata tunakumbuka tukichezanga ball, football maybe na wase wa kulikuwa na hiyo barracks, kulikuwa na hiyo nini fulani Barracks.
Sana, Lang'ata Barracks hapo,
Tunacheza na hawa watu hii Camp David, hii side nyingine Camp David. Tunacheza na hawa watu hii, naona mother hivi hiyo time sasa tusha agree na mother, naona mother anafua pale, sisi tunacheza hapa football na watu hii.
I know, manze.
Unacheki yani ilikuwa amazing. Ilikuwa
But we have I think tume experience both parts of the world as it is now. When people were human na wase walikuwa wa loving, because sisi tulikuwa tunaenda kucheza Kibra, a lot of the land in Kibra ilikuwa mashamba na ilikuwa sana sana miwa. So tulikuwa na mang'ombe tulikuwa tunatoka huko asubuhi, tunatoka esto asubuhi tunaenda kucheza Kibra.
Hata mang'ombe, wase walikuwa na mang'ombe huko, na mbuzi.
Tukirudi jioni kila mtu yeye amebeba miwa yake.
Miwa,
Hakuna siku ati kuna mkulima aliwahi kukuja kutuambia ati tumechukua miwa yake.
Sasa, But unajua la kuanga la story na hizo mambo za miwa. Sasa unajua mimi nilikuwa naibanga miwa sana. Alafu I think kuna time fulani tu tuliiba, sijui tulilili, alafu nikaenda nikafura kichwa. So tukasema kama zee mkulima alituroga. So mazee hapo hapo hivyo nikachanga. But nilifuranga kichwa hivi mpaka watoto walikuwa wananicheka, nakumbuka nikitoka chuo.
Nini ilikufurisha?
Sasa tulikuwa tunasema tumerogwa, but I think tu ilikuwa kidonda, alafu hivi matetema sijui pia si tuko watu wale wasa kwenda hosi hosi sana. Nasema mazee Mkambani kali turoga, but unajua hizo miwa za Mkamba hapo hivyo mazee. Big up, big up.
Oh, nice. So your eight kids but one late.
One late, but hata late ni among wale mimi ndo last born by the way home. So unapata wale Mimi ndo last born manze.
Oh, wewe ndio last born? Hey, basi first born anatoshanaje?
So actually guys, surely.
Hey. Friends are fighting. Hey, hey.
Pia ni nduru.
Okay, sawa, shout.
So actually, do you know, wacha niwaambie, funny enough, umesoma na first born wetu. I think hata ni Uhuru hapa hivi Uhuru Gardens.
Uhuru Gardens? No.
Na hata unacheki time tulikuwa tunakuona kwa TV anasema mazee, huyu tumesoma naye. So pia ilikuwa one of the thing ilikuwa inanipea hope, nasema kama kuna mtu sizi yangu anajua anaweza onekana kwa TV. Kwa hivyo hii kitu is possible.
Sister yako anaitwa?
Unacheki? Anaitwa Jacqueline Achieng.
Jacqueline Achieng. That is a very common name.
Jacqueline Achieng. Najua ukiona sura hiyo utamjua.
Kweli?
But wesoma naye na alikuwa proud sana time anakuona kwa TV.
Unajua sasa
So na sasa unachiki?
Sasa hii kuna mtu tu ana calculate kama huyu ndio last born na walikuwa watoto wanane na first born amesoma na huyu mama ako na miaka ngapi?
But unajua kama vile alafu unajua pia hiyo time unaweza jua juu sisi tulikuwa tunachanangana kama maybe 2 years, 2 years.
Yes, yeah, true, yeah, wazazi wetu walikuwa na za faster faster.
One year, one yani ilikuwa pia walikuwa na mbio. Na mimi nakumbuka hata buda akiniwarn juu sasa nimebond na mimi, I think kwa familia yetu wale watu wengine walikuwa either umeenda tu kuomba buda maybe lunch ama fare ya kuenda chuo, but mimi sijaona buda at hiyo moment ya provision. Mimi nimeona moment sana nipatia story ya job venye alikuwa anafanya job, na pia tu kunikumbusha, nilikuwa naona manzi anang'ang'ana, anasema so anatukumbusha tu ni aje hapa manze tunakwanga tumekuja kutafuta. So alikuwa anapenda kuona nikichora sana juu hiyo time sasa unajua amevunjika mguu. Kuna time fulani juu alikuwa budangu alikuwa drunkard. So kuna hii time manze alivunjikanga mguu, so hiyo after amevunjika mguu pia ikakuwa ako home. Alafu pia mimi nilikuwa tu hiyo bitter na shanga, wewe nimekuona ukiniso sasa hizi time mwenye umevunjika mguu ndio uko home.
Sasa ndio umerudi umeleta mzigo kwa mother.
But kuna time tu tukakuwa tu tunabonda, naweza nipatia sasa stories za kitambo na ananiambia ni aje hapa hivi manze tumekaa mtuku kwa hustle. So kama unaona manze wewe ushapata hata hiyo shule tu tunaendanga hiyo shule ndo bado ujue venye utajisaidia huku mbele. So alikuwa I think ananipatia hizo nani za maisha, na nakumbuka pia I think alikuwa na mamorio sawa wake walikuwa wanakuja kumtembelea hapo, wanaweza mention tu mapesa kubwa kubwa, mamilion zenye maybe ziko nini. So nilikuwa naanza kusikia, oh, kumbe wasi kuna mamilion, kumbe kuna manini. So I think pia time kuka na yeye nililearn tu a lot, na pia ilinisaidia pia sasa kuheal na kujua huyu naye ni Buda, whatever alicheza part yake manze alicheza.
And he's only human.
Na sasa hizo mastori yake kuniambia sasa time manze tunacheka na yeye hapo tunafanya nini juu sasa mimi nilikuwa nashinda home sana. So ilikuwa fiti tu at least tukaget tu kuheal. So by the time hata nakaa manze ati ile kupass ilikuwa tu manze buda ilikuwa ilinipatia tu nini fiti.
It was there was a relationship yenyu ilikuwa tu iko fiti. So ulipomaliza shule uliendelea na kuchora?
So by the time nilikuwa na ingia nimeingia high school sasa, ni sasa muziki pia ikaanza kukua kongo. Kumbuka nimeanza kuimba nikiwa class 4 na bado na kuchora nimeanza kuchora immediately tu mimi niliingianga hivi shule. Nilijipatanga tu nachoranga poa. Na pia hiyo kuchora nilikuwa nime master hiyo art. Hata nakumbuka nilikuwa nachorea tu wase vitu wanaenda wanashinda ma award wanakuja wanani appreciate.
For real?
Yeah, nilikuwa nimeimaster, but I think venye pia muziki sana nilianza kupenda muziki sana high school, nimeanza kurecord naweza jisikia hii ni nini kaanza.
Of course, hii ikaanza kwenda chini.
Nakumbuka hata mi by the imagine nikiwa class 8 nilikuwa na print ya wasee wa hata Gor Mahia t-shirt wananilipa do, na print ya majina nyuma wananilipa do. So nilianza hustling manze at a very young age.
Hey, manze.
Yeah, nilikuwa nimezoea manze hustling. Juu hata hiyo time tulikuwa tunakuja pia huku Langa hivi Lang'ata maybe hiyo kutafuta do. Hiyo ni time manze niko ma class 2, si ati ni ati na hiyo nikaisukuma, si ati tunaongelea ati kijana mbigi.
Ati tunaongelelea ati kijana mbigi,
Na hata hapo ndio pia passion ya kuona msanii wa kwanza hapo ilikuwa hapa hivi paka bado inaitwa Mobile. Kulikuwa na time fulani kina Rufftone wamekuja hapo kupiga show. Nikacheki sana nacheki kina Rufftone ndio wana nini, nikaanza kuwa na hiyo passion ya muziki. So nikakuwa hata nikikuja huku hivi sasa natembea nikijifanya naimba, but class 4 nikaandika wimbo ya kwanza. So naweza sema tu muziki ilikuja ika grow na ika take over, ikakuwa sasa hii ingine ina fade away pole pole.
When was your first recording and ilikuwa ni wimbo gani and how did it go?
Ndio nakwambia ila Lang'ata ni very special for me because unajua ngoma ya kwanza ni record hapo Clean Shelf. Kulikuwa na studio ilikuwa inaitwanga Studio 15.
Ala.
Ilikuwa very famous studio time. Nakumbuka tulipatanga hapo producer fulani anaitwa Jack na mwenye studio anaitwa Doc. Tukaambia tu sisi ni wase wa mtaa manze, sisi ni maboys wa mtaa, tuko na passion. Tukawapigia freestyle hapo na wakatuambia rekodini ngoma zenye nyinyi mnataka. Nyinyi anytime mnataka kurekodi nyinyi kujeni mrekod hapa.
Mnakuja.
So Studio 15 ili play a big part for me kuna cha talent yangu. Huko nilikuwa nacheki wasanii sasa mastar, nimetoka home nakuja pale napatana na Slovo. Unakumbuka time hiyo time Slovo. Alafu nacheki pia Slovo later on alienda akakuja akakuwa pastor na akaenda Kericho. So kuna time fulani nimeenda kuperform Kericho, sasa time yenye mimi ni star. Nakumbuka mwanzo nakumbuka Slovo sasa hiyo ni pastor amevaa suti hata nashangaa. So imekuwa tu ilikuwa journey poa, nimepatana na wase huku wenye later on huku in life wamekuwa pia very supportive. But hiyo tu nini au Studio 15 kutupatia chance ya kurecord sana. Hiyo time hata nilikuwa na sauti ndogo sana, so wamenipatia tu chance ya kujitafuta, kujua hata sound yangu na nini. So ilikuwa amazing.
Na journey yako ya wokovu ilianzaje? Like how did you ulianzaje story ya labda tuseme church and stuff, because unasema ukiwa shule ulikuwa huu mtu huyu ulikuwa So what changed? Ni nini ilikuchange?
So naweza sema unajua kwanza mimi mazee, mimi nimeanza na Lejo. Ile umezaliwanga tu hivyo unapatanga mazee, piga kanzu yako, ingia pale Lejo.
Mko kweli?
So mother ndio aliniintroduce kwanza kwa God tu ile like, na ilikuwa compulsory, na mother pia alikuwa jakoro. Unajua mother alikuwa kama prophetess. So hii time mother kwanza ndo amefanya nikajua God ana exist. Juu nimeona mother wasi maybe mtu ni chizi anakuja hapo hivyo anatoka kana ameheal. Amekuja hapo kama amefungwa anavuruga, anatoka hapo kama ameheal.
Mother anamwombea.
Anatoka hapo kama ameheal. Nimeona mother akiombea wase like wanapona ile wanarudi bado huko back kumappreciate, lakini anasema ah, roho iliniambianga nisichukue pesa, God aliniambia tu atanilipa huku mbele.
Yeah.
So kuna time hata nilikuwa nakuja huku na sasa nakuwa introduce kwa maybe ma prophet, false prophet nini, mimi si mtu wa kudoubt God juu niliona God home, niliona true servant pia home, niliona nini.
Na ukaona job yake.
So hiyo ilikuwa mother ameniintroduce. Alafu later on I think pia mother akatoka Lejo na aka kujoin sasa hizi church za kawaida. Alafu pale enough kuna siku fulani pia mimi sasa nishaanza tu hizi mambo hii muziki sasa hii class 4. Class 4 naimba, lakini si ati bado najua God, but naimbanga gospel juu hiyo ndio kitu nimezoea maybe.
Gospel.
So hiyo time naimba gospel nini nini, so siku fulani tena tumepatana tu na church fulani, mimi nimeenda kuimba tu huko.
Yeah.
Alafu guest mwenye anaingia next time niko kwa stage, mada yangu. Nashangaa, ai, mada rada, unacheki.
Ah.
So hiyo ilikuwa inaitwa church fulani inaitwa Dove.
Yeah.
So tukajipata tuko kwa church moja na mada, na sasa hii tuja si yeye amenileta, tumepatana tu huko na tukapatana.
Wewe umejileta, mmepatana tu.
So hapo Dove pia faith pale kidogo kidogo ika nini. But unacheki huku lifestyle ya home juu unajua kumbuka mimi ni bado ni kama tu bado street kid juu huku tunakujanga kuomba food nini. So niko na ile street na niko na pia the other side ya God, unacheki. So pia ilikuwa tu kitu fiti about niko na both side. Niko na street kid na niko na God.
Na uko na God.
So ikafika time pia hizi ma high school, nimeingia high school primary ndo nimeanza kuenda jam session. So pia nimeanza kujua kuna hizi mamuziki za dancehall.
Okay. Ah, kuna hii life ingine hii.
Na kuna so kitu ilifanyika na nasema hii turning point ya form 4 sasa ndio sasa na juu hii time yote nimeenda church. I think nakumbuka nimeenda church for the longest.
Okay.
So hii time sasa pia mimi nataka kuwa encounter na God. Ndio hiyo time sasa nimesema nataka kuchange, but pia nataka tu kuenda kwa church ya nje. Juu pia hizi church za mtaa tulikuwa tumezoea, saa zingine hata usikiangi wasa wakipreach. Alafu pia ilikuwanga ni very different. Tulikuwa na church yenye pia ushuhuda ni mob.
Yeah.
Manzee nilibuy kiti. Kuna line fulani ile. Like loja sisi tulikuwa na pastor ana preach alafu akishasema time ya ushuhuda. Wasa wanakaa guess what manzee, yani unachikia hata nini zao ni zile. Nini zao zilikuwa tu si big thing, but pia ilinifunza manzee is it yani unacheki.
Ni ushuhuda, hata it's not at a big thing. But for them it's in
So pia hizo pia pale nilikuwa nasikiza ushuhuda sana, but sasa day one manze nimeenda church na intention ya kutaka kusikia kitu hao watu wanasema. Ilikuwa hiyo time sasa nimesema mwalimu ashaniambia nimefail. By the time pia mwalimu ananiambia like yeye hata hataki story zangu. Hii time manze niko like nimeona mamorio wangu. Kumbuka mamorio wangu wengi walikuwa waizi.
Yeah.
Nilikuwa na mamorio wenye like anajua maybe Jabidii si nini, lakini tu anatembeanga na sisi. Wanajua wanataka kuibia msee hapa mbele, wanasema ni aje? Kama unaogopa uso, kaa kando. Alafu maybe kuna hata zile zingine zenye ulikuwa unapata wameanza kuvuruga before, wakitoa do, waizi ni wase faithful sana. Wakitoa do, kama ulikuwa tu part of it, hata kama hujafanya kitu wanakugawia do. So pia nilikuwa almost kukuwa introduced to sasa, but huko hiyo ile hardcore, lakini sasa huko pia usanii ilinisaidia sana juu by the time naanza kusanii, kuna pasi fulani alikuwa very intentional na mimi.
Oh, sasa ile hardcore ile.
Alikuwa hata anaweza come home. Juu kumbuka sasa mimi nishaingia hadi kushikisha. Hiyo time naingia jam session, nishaingia kushikisha.
Yeah.
Naweza piga drink.
Drink.
Home pia huku job mi upiga maybe tu ni kusaidia na kupika chang'aa hiyo usiku. So sometimes napika changamoto, najua napiga saa nyingine changamoto, najua oh changamoto pia inaleweshanga kushinda baridi.
Inalewesha mimi najua tu ile baridi.
Sasa unajua sasa mimi hizo ni my experience sasa mimi nishaanza kupata. So
By then nitaambia yule mother the next time tenda ushago nimwambie cheki ipike alafu nilete ikiwa moto.
So unaona, so mimi nilishaanza kupata hizi ma experience zote. So I think tu nimeonja tu both sides. So ilikuwa tu at a point of sasa nimekam kufikiria nikaona na wale wase nilikuwa nao class 8 mazee, nilikuwa na mamorio wangu wengi wetu nimesema walikuwa waizi. Umepata venye tumesema kuna best yangu fulani mazee, kuna time fulani tumeepa naye shule, mimi nimeenda home, yeye ameenda hivi, kesho yake tunakuja kwa parade, yeye alishutiwa.
So unapata hizo tu vitu zote nikaanza kureflect na nikasema pia mwalimu ameniambia niende ni nikufe na huko nje.
Ukufe huko nje.
Na pia tena nashukuru God aliallow niende shule kama Olympic High, juu sasa pale hata walimu wana afford magari. So nikiona mwalimu pale, mwalimu anasukuma hii gari, nasema pia mimi nataka kukuwa na gari.
Yes.
So nasema nimeintroduce kwa life kai, because kumbuka wewe nasema most life yangu nilispend ghetto sana. So hata sikuwa na nilikuwa najuanga kila mtu amesota. So hata time maybe nakuja place ka hizi na assume maybe huku tu ni like kuna cheki na assume pia wase pia hawana. Unaona? So by the time na nini nacheki, so venye niliingia Nairobi Chapel, nimetoka home na hiyo ilikuwa tu kutrek. Tulikuwa tunapenda kutrek, tulishikana na boys wangu fulani tuka trek tukienda Nairobi Chapel.
Mpaka Nairobi Chapel.
Na kufika Nairobi Chapel pia tulikuwa tuna dream. Tunaona hii stage banze, tunasema hii stage si ni kama show daily. So tunashanga pia kumbe kuna machachi zingine zinakaa tu ni kama event kila siku.
Yes.
So tukasema tuna stick pale, tukabonga na pastor wangu hapo hivi anaitwa Pastor Nick. So Pastor Nick wewe ndio saizi ni Rev. Venye tulibonga na Rev nikaambianga Rev by then nataka kuenda ma school mission.
Yeah.
Na hivyo ndo Rev anani introduce tu kwa sasa. Hata hiyo time bado si ati nimeokoka, but mimi nimeenda kutafuta njia poa ama tu like kupata like ile venye nirudi back pia kuprove ya mwalimu. But kwa hiyo harakati pia nikapata tu hiyo encounter sasa, nikajua nikapatanga day fulani hapo pasia na preach. Kwanza ilikuwa like kuna day fulani tumetuma tu boys wangu kwenda kuperform, nimpeleka boys wangu church kwenda kuperform Mavuno. So ile tuliingia Mavuno kwanza nikabambika, nikaona hawa si zile vibe zetu za jam session ndio nikaa pia wana praise nayo huko.
Nayo huku because kuna a lot of dance and singing.
So nilisikianga kwanza imagine hiyo time hao ma DJ wanacheza mpaka ngoma kama ile ya Repent ya Shaggy, Repent, Repent, wanapiga wanacheza mavado, nasema kwani tofauti ya huku na klabu ni gani?
Yes.
So
Hizo church bado ziko mpaka sasa kama hizo.
by the way, sisi ndo tuna represent hiyo side. Juu unajua hiyo ilinisaidia kujua kumbe whatever naendanga kufanya kwa klabu hapa hata ni better.
You can actually do it here and you're doing it for a good cause.
Even alafu huko naweza toka nimechapwa na chupa, hapa ndatoka nimebambika bila mambo mingi. So nilianza kuona alafu kumbuka ni same day Sunday, juu si jam session pia tulikuwa tunaenda Sunday.
Na Holy Spirit imejaa.
So nikakuwa Sunday sasa nishakuwa na form huko.
Sundays.
So by the time nilikuwa naenda chapel juu Mavuno ilikuwa mbali. So mimi nikasema naweza penda hii vibe. But sasa by the time nilikuwa naingia chapel nishaona si huku pia ni form tu. So kwa hiyo harakati yeye manzee naona pia wase wa church venye vitu ziko. Naenda sana napata na huko na wase wenye hata preaching yao ni tofauti. Sipate wale sasa wase mapasi wa kelele, napata wale mapasi wametulia tu. Wana preach kama wametulia. So at least vitu tu hizo nikaanza tu kuona zikani inspire. Alafu later on sasa ndio sasa niingie sasa ile sasa fully sasa napiga gospel sasa vizuri. Nishakuwa huko nishaanza kujua oh, nikienda pale naingianga pia na notebook, nikiingia church naingianga na notebook. Kwa hiyo harakati ya kuingianga na notebook naandika yangu, nikapata ngoma yangu ya kwanza inaitwa Shoot Satan. Pasi alikuwa tu ana preach about spiritual warfare.
Yeah.
Nikaandika, so nilikuwa pia narudi back home na jibu. Yani nilitaka kuchange ile sana juu maboys wangu niwaambia mabori wangu, nakumbuka kuna time fulani maboys wangu walikuwa wana dedi sana, wale wote nilikuwa nao close. Unapata huyu ni mtu unalala na yeye unasikia amefungwa maisha, ati amepotea dakika mbili kidogo, ukifuatilia ati nani alifungwa maisha, alifungwa maisha aje?
Aje.
So tena kidogo nani manze alidedi nani. So hizo vias zilikuwa nasema manze nataka
So ulikuwa unaona ukiendelea ulikuwa unaenda ku take that path.
nilikuwa na alafu pia kwa hiyo mtaa wetu hatukuwa tumeonanga msee yote ame make it ama ule mtu tunasema ndio ule msanii, but kulikuwa na wasanii wengi. So by the time hata hii time tunaanza kunisa, mimi nimeenda kutafuta hope. Na hata venye nakumbuka first day nikiingia church, na hata ndio juzi nilikuwa na share na rev wangu, naambia unakumbuka nikirudi church nilikwambianga mimi nimekaa mtu kutafuta hope, mtaa yangu haina hope. Nakumbuka hata ilikuwa awkward venye navaa, nilikujanga tuko kama ordinary, venye navaa ingekaa tofauti na venye maybe wase wengine wanavaa. Juu umeingia church at least iko na mababi kidogo. So tulikuwa tu tuna catch up, tunaenda alafu na big up tu pasi wangu cause ka pia alikubaliwa seka sisi tu hivyo tu.
True.
Wengine wangeona mwizi, wengine wangeona so through hiyo manzaka introduce kwa school mission huko, nikaenda nikapata nanga na kina Timeless Noel Kubamba.
True. Kabisa kabisa, yeah.
So kwa hiyo harakati naanza kuona okay, kumbe hizi vitu ziko possible. So like hizo zingine tu mazee zikaanza tu ku fall into place. Alafu sasa pia ikafika time sasa mimi mwenyewe nasema najua nimekuwa nikikujua, nimekuwa nikikusikia, lakini sasa saa hizi mazee nianza kufeel, yani nimekuwa encounter sasa. Nimeanza kuona pia wewe unanionyesha sasa inawezekana.
Yeah.
Nimeanza sasa kuona manzee ati naweza ona hivi kwa TV naona mtu anashinda award, pia mimi najiambia naenda kushinda hivi.
Hata mimi naenda kushinda.
Na imagine like time yenye mimi nilikuwa nashinda hizo award, nilikuwa nili break records zenye hazijaifanyika za mwisho.
Yeah.
Nilikuwa nomination zenye niliipata hakuna msee ashaipata kaa hizo.
Yeah.
Nilikuwa napata 11 nomination, napata kwa category moja songs zangu kaa tatu zote ziko ndani, moja ni collab, ingine ni single, ingine so hata siwezi kampenia yote.
Yeah. Your mom must have been so proud of hizo moments, yani for you.
Yani ai mama alikuwa ana like ana feel manze ndo hii ina happen. Na mami pia nilikuwa na unajua mimi nilikuwa tu mother yangu kwanza juu sasa pia yeye ni msanii.
Imagine.
Mother yangu ameperformia wase wa big sana. Juu alikuwa anataka kuperform in State House.
Imagine Obama wakikaa ni hao na Sauti Sol peke yake ndio
Oh, hao ndio walikuwa wanaendanga.
But mazee, unfortunately mazee, acha tuliseme ila je mazee kwa wataka sema, but hakulipwa mazee.
No wonder she's such a good dancer.
I think kwa hiyo harakati kuna wasee. So aliniambia mazee.
Usijali, Rais amesikia.
Amesikia tu mazee, so wafuatilie bana hawa madha waliperform hapo hivyo. So ikakuwa mazee, so mimi nimeona madha. Juu mimi nakumbuka kuna time fulani tumeenda, hiyo time mimi na curtain raise tunapatana na madha ana perform, wase wanamfua wanampatia mado, alafu sasa yeye hata ndo ananisaidia na fare.
Oi.
Alafu ananiambia usijali, katajipa. So nakumbuka kuna time fulani tulikuwa tuna encourage nanga na madha na anapenda kusema hii madha Jabidii alikuwa tunaambia nanga naye usanii chudo, usanii chudo, usanii chudo, usanii chudo. Sasa ile ilikuwa tunamaanisha usanii inalipa, Usanii inalipa.
Inalipa.
So hata time yenye hailipi, sisi tulikuwa tuna prophesy huku mbele, manze Italipa.
Yeah, that inalipa.
Na nilikuwa mkujua mada pia alikuwa tu anaisema by faith juu sasa ile siku aliamini ya ukweli ni siku manze nakuja nampatia logbook, namwambia ndio hii logbook, niweke hii logbook. Nakumbuka kuna day fulani ya kwanza nimeperform kwa tu hizi ma function tu za function za hizi za gava. Nikapiga nikapatiwa 200,000. Sikuwa ishika pesa kaa hiyo mingi, na pia sikuwa naamini bank juu sijazoeanga ati unajua nikiwa mtaa hata ufungue bank ya kazi gani? Alafu sasa pia nikiwa mtaa pia siamini kuna mtu anaweza kukoka do yako tuliweza hata kuichukua time unataka, unaona?
Tuende Unaona banki inaweza kuwa nayo.
Unashangaa, ai, hapana. So nilichukua hiyo do yote hivi nikaongeza, I think nikaongeza na ka 50 fulani nilikuwa nao, nikapelekea mother 250,000 yenye hakuwahi shika kwa life yake. Nikamwambia manze ni aje wewe niwekee hii pesa. Niwekee hii pesa juu.
Alikuwekea?
Aliniwekea manze, unajua kitambo, unajua pia ile ilikuwa risk.
Mama yangu mzazi.
Hiyo ilikuwa risk. Ilikuwa risk. But unajua hii time alikuwa Unamwambia, anakuja anakwambia hiyo pesa umekuwa ukikula hapo utanilipa.
Mama yangu umpati. Huyo ni mama yangu kabisa.
But hiyo nilikuwa nikiwa mdogo ilikuwa hivyo. So hata pia mimi ilikuwa risk. Nasema najua mada lakini siamini bank zaidi.
Yes, afadhali mama yangu.
Afadhali tu nipe So nilipeanga mother, but hiyo time sasa pia ndio nime like nilikuwa sasa nimeshaanza kufikiria pia na nimepata msee anataka kuniuzia gari na lipa pole pole. But sasa hii time nimeambiwa usipatiane gari bai wangi kama ndazi. So hiyo pesa yote usipeane kama hujaona logbook. Nikaenda nikapata huyu msee logbook alikuwa shaanza ile process ya loan. So nikidhani kumbe ilikuwa ni gongo, kumbe ilikuwa tu ishaanza process baada ya amenini. So akaenda akachukua logbook akaniletea, tukachange kila kitu. Nikaenda nakumbuka sasa kuna time nimeenda kutoa ile do kwa mother, nikiambia yule mother niaje nishapata msee wa gari, hebu nisaidie do. Baada ya kuwa naamini natembea tu na hiyo do yote na sijamletea logbook. So hata kuna time fulani aniulize, hey, uko sure uko safe? Juu mazee do yote ushatoa kwa mkono wangu, but eventually mazee tulinini, but mazee vitu kaa hizo mother ile siku namletea logbook anajua manze hii ni gari imeandikwa Kevin Amenge hapo, anaona manze logbook ndo hii hapa Kevin Amenge.
Ziki happen,
Alafu unajua pia mimi nilikuwa tu ule mgeto mwenyewe, najua by the time nilikuwa hata na big song huku nje, nilikuwa tu napanda mat nafanya nini, sikuwa tena hiyo mbio.
Ulikuwa unaishi wapi?
Hiyo time bado, hiyo time nimehama naishi Kabiria. Alafu kumbuka Kabiria iko satellite, side za satellite ukienda huko nini 4W.
Where is Kabiria?
So kuna time alafu pia nilikuwa nilikuwa na kabaiskeli yangu fulani hivi kubwa, so juu hata hao madonda walikuwa wananijua. Alafu pia nimeuza viatu Adams for long. So walikuwa nayo wanaweza ni drop Adams time yenye bike yangu haiko sawa. So tulikuwa tu tumezoeana, but kuna time zile nimepanda mata hadi hao madonda walikuwa wananiambia wewe sasa wewe buy gari utu inspire.
Because we ni msanii wanakutambua.
Juu anaona ngoma yangu Odi dance.
So ukiingia kwa matu wase wanakusalimia, wase wanakujua.
Sasa ilikuwa weird because unajua sasa zingine ukiingia hivi utacheki ida wasee ngoma yako inachezwa. Juu hiyo time ngoma yetu ilikuwa inachezwa sana kwa mat. Time inachezwa unacheki venye watu wanakuangalia. Unacheki mwingine anatoa simu aone msanii ana react aje.
Gani Vimbada?
Hiyo ni Odi Dance sasa. Odi Dance tulifanya na Timeless Noel. Ilikuwa Odi Dance, imagine hiyo time ilikuwa the most searched song in Africa after Despacito. Yaani hizo ndo marekodi, hata tulishinda rekodi ya Google.
What?
Ilishinda kama 6 awards ngoma moja, the most downloaded huko Skiza Tune. Ni yani ilikuwa tulivunja marekodi na hiyo song. Rihanna alifanya Odi Dance.
What?
French Montana alifanya Odi Dance. Yani tulivunja marekodi zingine. Na hiyo ilikuwa tu, na unajua kumbuka nilikuwa mimi nilikuwa ule msee napenda tu kudiago. Naambia God, niache nisaidie na song mpaka nijisikie. Sio sasa hiyo sina TV, lakini nilianza kujua hiyo ngoma ni kubwa time nimetoka naenda kubuy mboga, mama mboga ananiambia tulia tu hapo kiasi. Anaenda anaita watoi wake anamwambia ndo huyu mazee, wanaanza kunicelebrate hapo hivyo.
Oh man.
But naona mazee mafano wamejua nakula sukuma, lakini naona this is a good thing. Hii ndio kitu nilikuwa nataka. Nakumbuka kuna time fulani naishi bado tu Kabiria. Mi si bado sijui ngoma ni kubwa hivyo juu sina TV pia sina simu I think hiyo time. So napita hivi watu wao wameniona, imagine walinifuatanga from hiyo satellite mpaka Kabiria wakiniimbia Odi Dance.
Oh.
Ndio nashangaa manze kwani nini inaendelea hapa? Alafu Odi Dance pia ilikuwa unajua tukitoa Odi Dance by the end imeleta Gengeton. So Odi Dance ndio baba ya Hizi ni za gengeton.
Yes.
So ni ile tu kitu ili happen time yenye gengeton walikuwa wanataka kuname kitu genge. Si tu kwa tunataka kuiname genge. Juu kumbuka gengeton haijanemiwa na wasanii. So wasa walikuwa wanataka kuname hizi vitu, walikuwa wanatuforce hii ni genge, sisi tuko like hapana, hii si genge. Hii tu like maybe iko tu maodi kitu ama tu wase tu yani tu juu tuli encourage hata wa ghetto wakajua ngani aje, unaweza toa video chafu wenye tu huko ukuje tu hivyo na nguo zenye ulikuwa nazo.
Na uko tu sawa na video itabamba.
Juu hiyo song kwanza, Hiyo song inakuanga testimony juu by the time inatoka nilikuwa nimefungiwa nyumba. So mimi nikikuja video shoot nilikuja na ile nguo nilikuwa nayo nimevaa, nini na yenye Timeless alinisaidia tu jacket ya kuwekelea juu. So nilishoot venye nilikuwa, sikuomba ati sijui mabling manini ama nikae msanii. Nilikuwa tu hivyo hivyo na hiyo wimbo ika trend ikakuwa. So by the time inatoka, wa ghetto pia wanaona, by the way tunaweza fanya tu anything na tuna.
That is a testimony.
So tukaanza kuona akina Ethic ndo wamekam. Actually gengeton ya pili ilikuwa gospel. Alafu sasa I think pia gospel bado walikuwa na, hey, hii ni gospel kweli, before doubt kuwa support, wengi wao wakaingia secular. So nimepatana na hao genge artist kaa wote. Nimepatana na kina Boondocks wanasema manze mlitu inspire sana. So nachanga, nyinyi mlitu inspire aje manze, na mimi ni wa gospel na wa inspire aje. So ilikuwa tu kumbe watu walifeel, hii side nyingine hata pia wako maybe waliona ni kama sisi tujapatiwa ile enough support, but sisi tulipewa support ni venye pia ilikuwa tulikuwa tunachezwa sana kwa club kushinda venye tunachezwa kwa church.
Kucheza, kwa church.
Na bado pia niligundua after gospel pia nilikuja kweli niligundua ilikuwa tu hivyo, church ikuwa imekubali hata wale wengine hata kina Daddy Owen ama nini. So kina Daddy Owen walikuwa wanasukuma ngoma zao kwa klabu than venye ilikuwa inachezwa hii side nyingine.
You know, there's a time Guardian Angel spoke about a lot of mavurutano ambayo inakwanga kwa the gospel industry. Alisema ya kwamba like kuna mpaka cliques za gospel, kuna mpaka wacha sijui kama nitazita wako na tu cartels twao pia. Kuna wale wenye utapata all the time maybe wanaitwangwa shows or even when it comes to these awards utapata kwamba kuna mapendeleo. I don't know if we ushai ku experience.
Naweza sema mi sija face ucartel ndani ya gospel, but nimeface ucartel nayo in general. Like ile like general music industry. Because in gospel tukishinda Groove Award sikuwa najulikana. Nilikuwa manze tu mimi boy wa mtaa. Timeless hakuwa ati hiyo jina Timeless. Timeless alikuwa tu pia yeye ni employee tu wa kubamba. Ule boys mwingine pia hakuwa na jina. But tulishinda hizo award na tulipatiwa clean. Na tulishinda award zote za Nairobi zenye tuliacha tu ni kama Western song, Nyanza song, yani zote za Nairobi zenye watu wa Nairobi wanafaa kupata.
Mulishinda.
Tulibeba. So sikuona ucartel, but now in general time yenye hii gospel ilikuwa inafinywa, kuna ma street DJ wenye walikuwa mabeste zangu walikuwa wananiuliza, ulifanya na nini na so and so? Manze hatuwezi kucheza hata kidogo hata nipoteze kazi. So nime experience, so nikagundua kuna kitu kai inaendelea. So tukaanza tu ile niche yetu ya TikTok, na mi manze kaa kuna wasee wengi wamenijenga sana ni TikTok na wale tu ma DJ tu wale wenye, na mostly hata wa DJ wame nini, maybe wengine ni wale wakubwa wale wenye hawawezi ambiwa kitu, wale wenye watacheza whoever wanataka. But kuna hao ma street DJs wenye wanatuingizia ngoma kwa street. Kuna at some point walikuwa wametu snob kidogo, ngoma ina trend TikTok. Kuna time tumetoa ngoma inaitwa Bila Jasho.
Lakini DJ haichezi.
DJ haichezi, but utaona anacheza zingine ngoma zetu ziko na numbers huko TikTok, lakini utaona YouTube ama wapi hazina hiyo, i reflect cause kuna wasee wana nini. So nime experience tu cartel kwa in general, But kwa gospel industry tu wasatu walikuwa nikawa mimi ni Jabidii but na feel mazee maybe Timeless ndo tunajuana naye sana.
In general.
So utapata natembea na Timeless sana. Maybe mimi ni Jabidii lakini utaona akina Didi ndo sasa niko close nao. So tulikuwa tu huyu ni best yangu na namjua genuinely kutoka kitambo. Si ati ni click. Unless apart from hizi za unajua kulikuwa na hizi time kulikuwa na system unit, kuna kubamba, kuna nini. So hiyo time ilikuwa inakaa ni ka click, but hiyo time I think ilikuwa serious juu hiyo ni hawa watu walikuwa hiyo time. But sisi by the time tunakam God hata wao sawa kujua venye sisi tulipenya juu sasa sisi ngoma zetu zilikaa mtu anastukia tushafika hapo.
Wewe ukatiwa na madem sana like inbox nini?
Kwanza
Kama huyu vile yo huyu wa Lulu nitasema jina yake ndo mademu wake yo kati ya mademu wote huyu Alulu, kama we ni demu yake ujue.
Naweza sema, Naweza sema hiyo ni challenge of course. I think every artist ana face.
Haya, wacha ni rephrase hiyo question. Uko na dem?
Niko na mimi ni family man.
Mi ni family man manze. Niko na wife na niko na mtoi, yani nini, nawapenda sana.
Hallelujah.
So na uzuri pia I think as long as bado sija nini huko hivyo nje. Wase wanajua I think
Lakini basi umewakeep chini ya maji sana.
Chini ya maji, but najua mtoi wangu anaitwa Star. Ni boys anaitwa Star. So already naonanga ni mtu hata sitaficha. Hata kama anang'ang'ana kumficha for long, yeye unaonanga bado already anakanga tu.
Yeye mwenyewe atajifichua.
So atajifichua. Saa zingine anafanya challenge ashapita hapo. Nakumbuka kuna time fulani tulifanyanga challenge nyoma, alafu najua pia anapenda muziki. So akisha kama, so naonanga huo ni Star eventually.
And you let him be,
Atakuja tu kunini. So but eventually pia nilikuwa najua, wacha pia saa zingine ni protect until afike, but si hata age sana juu saizi bado, saizi ndako 1 year 8 9 months.
A certain age. Ah, okay.
So bado sijani sana, but kwa OC juu unajua mimi nimeattend clinic ka zote. So OC place yenye mimi huendanga ni Star tu bado, si ati sasa yeye sijampisha. So wale wenye pale tunapatananga nini nini wanajua, but kwa mtandao tu ndo bado sijamleta.
Ilifikaje mpaka ukaeka madhako kwa video? I love that song.
Sasa
Kwanza vile madhako dance, yani you see a beautiful traditional Luo woman.
Nasemanga kakuna wimbo nilifanya na ikanipatia satisfaction na nikaambia God tu asanti.
Ndio.
Ni hiyo wimbo. Mother alikuwa anashindanga akiniambia, "Mazee, tera Ramogi, tera Ramogi."
I love it.
Hii anamaanisha nipeleke Ramogi. Unajua pia ako na ngoma na alikuwa asha record maalbum zake. Na alikuwa anasemanga tu, "Mazee, mi one day natakanga tu wase wanisikie tu, wasikie tu gift yangu." Nakumbuka mother nilifanyanga naye song. The first song niliaifanya. Nilifanya mjengo nikapata 1500, mother akaniongezea 1500 ingine. Alafu akalipa ngoma ingine. So yangu akanipatia 1500 ikakuwa tao tatu, nikalipa ngoma yangu. Alafu akalipa wimbo ingine tukafanya naye. Na mother ni mtalented, bado aliniosha kwa hiyo wimbo. So aliniosha 2012. Alafu 2024 juzi tukifanya Miel Martin, bado mother alibeba wimbo.
Alikuosha.
Unaona?
Ah, she did.
So nakumbuka anajiandikia.
She did.
Unajua hata sasa zingine nadhaningi mother ndo alibeba hiyo wimbo. Juu unajua mother anafanyanga hizi traditional. So kwa siku fulani tu ameni visit. Alafu kuna hiyo time alikuwa anashinda akiniambia, "Ah, si ile wimbo," masizo wangu ananiambia, "Tufanye ile wimbo yetu, tufanye ile wimbo yetu." But I think pia kuna hii time yenye corona imekam, alafu pia kuna challenge mob tulikuwa tuna face za kwa gospel industry. Kuna wasee walikuwa wanatutoa kwa mainstream. Like, so that's why nasema wimbo zangu mob na hata hizo kukua kubwa zimekuwa kubwa from TikTok, zikikuja mainstream ni kidogo sana. Juu kuna, so hizi vitu zote nilikuwa na face, singeweza taka pia mother hiyo particular time, but I think hii time tu kulikuwa tuna the right time yenye mother amekuja kunivisit. Alafu hiyo time pia alikuwa na feel yeye ni msick. Niambia, "Mazee, mimi ni mgonjwa." Nikamwambia, "Ni aje, by the way, ile song usiuite wase wako wakuje, wase wako wa skuti na wase wako wa hizi mavitu wakuje." Ai, hiyo time imagine mother alisikianga hiyo ati nimemwambia tu kuja tufanye ngoma, alipona immediately, instantly.
Oh.
Anapenda muziki hivyo. So kesho yake akaita wase wa skuti wakanipigia skuti. Niko na wimbo.
Ni wase wa Isikuti kutoka wapi?
So wase wa Isikuti, wao wanatoka Kawangware, kuna wengine wanatoka Kibera. So hiyo time aliita wase wa Isikuti wakapiga skuti. Alafu juu huyu wa Orutu alikuwa ako busy. Sasa wa Orutu akakuja juu kuna ngoma inaitwa Riba pia imefanya poa sana ya skuti. So hiyo nilitoa, hiyo ndo nilirekodi ya kwanza, but now sasa mother nikamwambia juu mse wako wa Orutu ako nini, kuja sasa tufanye the following day.
Ah, yule anapiga hiyo Orutu hapo.
So huyo anapiga hiyo Orutu. So venye huyo alikuja na mtu wa drums. Nikaambia mother, "Mimi sitaki hii wimbo iende side yangu. Hii wimbo nataka wewe ndo lead hii wimbo." So pia mother alikuwa, niliwapatia tu tempo, nikamwambia mimi nataka tempo kama hii. Mse wa Orutu tu hapo akajam na producer akajam. So mother pia anasikia anashangaa hii direction itaenda wapi. Lakini venye beat ilimalizwa, mother akaambiwa ndo hii beat. Mother alichukua kalamu na karatasi, akatoka nje tu kidogo.
Akaandika tu Anaero Yesu.
Akaenda akaandika tu verse yake Anaero Yesu. Venye mother alikuja akaeka verse tu hivi, Anaero Yesu
Nikech orito ngimana, anaero Yesu, Nikech orito ngimana.
Tulipiga nduru. Tulipiga nduru kwa studio na tukasema ndo, yani nikakuwa, imagine mi hiyo wimbo ndo imenirudisha, like kama kuna watu walikuwa wamenisahau for a while. Hiyo wimbo ndo, yani naambianga mama yangu, namwambianga si mimi ndo nimekusaidia, ni wewe ndo umenisaidia.
Wewe ndo umenisaidia.
So yeye huanga haamini, anasema, "Manze, mi last born wangu, imagine, yani God ametumia last born ndio kunifanya hata talent yangu." Na unacheki pia hiyo ni pressure. Mother yangu ameanza kuimba, mother yangu ameimba for 40 years. Alafu Hiyo the 40th year ndo mazee mtoi wake last born ana come through. So pia mimi ilinifunza patience na ikanionyesha pia usiai kuwa na mbio. Juu unacheki kuna time fulani tungechoka after hii maodi dance zimekama, alafu tukapiga hizo vita mingi.
Mwachane nayo, yeah.
Kuna time tungechoka juu unajua this is my ninth year now professionally na ijakuwa rahisi cause nimeona kwa hiyo harakati unaona wase wanakam wananiniwa, unacheki au unasikianga. Unajua nimeingia hapa kwa hii game, nimeingia kwa hii game bila kujua anything. Nasikianga tunajua ukikuwa na hit song kuna do. Na hata najua kuna kitu moja mimi pia naweza taka yani kuuliza, nyinyi mlisurvive aje? Sasa nyinyi sasa mlikuwa mastar time yenyewe. Kila mtu amezima kila kitu anaona mazee. Papa. So jeni unacheki sawa, hii time ingine pia sisi tumekuwa hiyo time tunavunja tu hizo marekodi zote.
But sometimes hata unavunja record na hauna kitu.
Lakini bado hauna, na hiyo ndo now that's the reality. Na hiyo ndo sasa ilikuwa reality sasa ina kuhit by the way.
Yeah, true.
Juu sasa unacheki na that's why pia nilisema mi Shoot Satan ilini humble. Juu unajua Shoot Satan ilikuja ikakuwa big song before nitoe Odi Dance. Shoot Satan ilikuja ikakuwa big song, lakini sasa hiyo nimefungiwa nyumba. Mlango iko na kifuli mbili. So hiyo time najiuliza guy, yani alafu pia hiyo ngoma imepata kama 60,000 views. So 60,000 views pia nilikuwa nadhani ni pesa mingi. Kwenda huko naambiwa tulia, hata haijafika thao mbili. Nikasema kwani pesa iko wapi hapa? Unaona?
Hey, YouTube nayo.
Kwani pesa iko wapi? Unaona? Please, we can do something.
Hey.
Unaona? But naelewa na unajua imekuwa learning process. So nilikuwa nasikia MCSK bana, but sikuwa nimeregister MCSK, but nilikuwa nimeregister na I think najua kuna moja na kwanga imetushikanisha na maakta inaitwa Mpake pia. So nilikuwa najua Mpake bana, sasa pesa ya Mpake ndo na buy nao gari. Mpake walinitumianga 800, 800 Kenya shillings. Sema, hey, mpaka Timeless ananipigia bado ananiuliza, bado una buy gari? Nasema kwa imani bado tuna buy gari. But
Wewe naanza na parts.
so ilikuwa manze mimi nakwambia najua, alafu najua mimi nilikuwa na mimi ni impatient sana juu najua kuna time tulikuwa tunaamini kawe ni msanii ukisha record tu wimbo we ni hit. So kama bado huja record unajua mimi ile siku na record.
Yes.
Alafu una record unagundua bado hata uchezwi mahali. Unasema sasa si kumbe si ni video.
Bado. Na hata saa zingine umetoa song na ni song noma, lakini you have to beg hata stations ndio ziplay hiyo wimbo yako.
Sasa noma wa kucheza unacheki so but nikaambiwa maybe ni video. Inafika time Mamori yako anafanya video unasema ai kwani nini inafanyika? Tena pia mimi nafanya video bado. Sasa mali nilijua hapa ni ngori, nikajua ni hit song, na hit song tukajuanga anybody ni mwenye ni star yeye huanga na make do. Alafu sasa mimi God anani bless na mega hit song yenye inavunja rekodi kaa hizo. Alafu tena hii so hapo. But bado kuna msee akaniambia ni consistency, ni time.
I agree.
Tukafuatanisha Shoot Satan, Odi Dance, Vimbada, China, na mawimbo mingi tuka KDF, Kula Neno ilikuwa Kenya mzima. Bado MCSK bado tu ni ile 3000.
Bado. Unashindwa kunaendaje hapa?
Nilihurumia kwanza wasanii.
Yeah.
Na from your time nikateka backseat na nikaanza kulearn, but kuna kitu moja msali aliniambianga mapema, akaniambia saa zingine ido hata utaifuatilia saa hizi, na pia like saa zingine ido unaweza give, unaweza hata kufa kama hujaipata, but usiwache kufanya kitu God alikuambia ufanye.
Ni ukweli.
So make sure uko umejijenga in a way that maybe utakuwa consistency itaweza. Make sure usijiweke pia pressure sijui za quality video na nini, fanya venye utaweza. So kwanza hiyo ndio purpose yako, wewe fanya venye utaweza.
Because hiyo ndio purpose yako. True. True.
So kuna time ya corona juu vitu zilikuwa ngumu, kuna time nilifanya tu idea ya kuuza wimbo na M-Pesa.
Yeah.
Na nikaona mafans wangu wanaweza buy hizi wimbo, wanani support. So na msete akituma tu ngoma na M-Pesa, mimi nachukua hiyo namba yake ama ananitumia, ilikuwa na kutumia, unanitumia dona, unanitumia pesa kwa M-Pesa, alafu unachukua hiyo screenshot unanitumia kwa namba.
Ulikuwa unauzaje na M-Pesa?
Ukishanitumia kwa hiyo namba, immediately mimi nakutumia tu wimbo tu hivyo tu hivyo like.
Ah, okay, okay.
So nililearn, nahesabu mafans wangu naona sasa ni real. Because pia kuna wengine watu wengi niligundua pia kuna ignorance na kuna something that has to change. Bob Marley leo watu wake tunajua Bob Marley na watu wake bado wanakulia jina ya Bob Marley.
Ni ukweli, jina yake.
Leo hii manze, yani ni unfortunate, hata legend yoyote sidhani kati maybe hata maybe wale wenye walituacha before, kuna mtu wake anakula tu kitu ya benefit. Yeye alishafurahisha country na akaacha country kama imebaki imebambika.
Ni kweli, na yeye ameenda.
So but hata unacheki pia juu ya hii story kuna sasa hiyo form nikasema Safaricom it make it easier, fans anza ni support, ameweza ni support direct. So nikasema niaje, mimi nataka kukuambia huo msanii wa kwanza tu mwenyewe tutapeleka hizi vitu level nyingine, cause niligundua hata shida haikuwa msanii ama mafans, shida ilikuwa system. Na system ili create in a way that juu imagine wewe niambie mtu apige hesabu kai leo hii Wilbroda ako busy anafanya kazi. Wilbroda akishafanya kazi ni collect pesa ya Wilbroda. Nigawanishia hadi mtu aliacha kuimba 40 years ago.
Really.
Equally.
Yeah.
System imetuset up kufail. So vitu kaa hizi niligundua time wasanii wanakuja, na pia wasanii wamefunzwa kudanganya uko nayo, jifanye uko nayo.
100%.
Na ukijifanya uko nayo, reality inakuja back, una ile nirudisha back zile story nilikuwa napiga na budangu. Budangu aliniambianga, "Nairobi tumekuja kutafuta." Na wewe ndo unajua, wewe ukitoka hocha wewe ndo unajua land yenyu. Unajua hata hamna space.
Inatoshanaje?
So ukikuja Nairobi, ukikuja Nairobi usi nini na mtu, na ndio that's why nilienda na pesa yangu.
Unajua zile shida umeacha huko.
Leo hii niko hapa, like God ameni bless na ma big song, sijui zilikuwaje big song through TikTok, sijui hata bila pesa. Kuna time fulani nilikuwa na make video like 9 years, na hiyo ni juzi nasema 9 years in the game na hizo big song zote. Ati sijai make bado story ya my first million. So nilikuwa naona kuna scam ama kuna kitu mahali, na that's why nilianza tu hiyo challenge ya kusema ni aje ni support direct, na idea sasa ni kuvunja whatever wasee wetu wako waivunja. East Africa wasanii wetu wamelimitiwa. Akina Nameless walikuwa na uwezo wa kupeleka hii kitu level lingine, but system pia iliwatoshanisha ile design.
Ukweli.
Hata time yeye kando peke yake ameitwa akapewa kitu kidogo, ana settle for less. But Burna Boy leo anakuja hapa anapatiwa 100 million.
Can you imagine?
Hiyo ni pesa nakwambia, patia Nameless wanaanza fanya nini? Pea Jabidii wanaanza fanya nini? Pea Willy Paul wanaanza fanya nini?
Fanya nini?
But mnapatia msee, kumbe kuna pesa kaa hii inaweza peanwa kwa hii country.
Yes.
Sasa mbona in this country?
Yani that kind of money exists in entertainment.
Hiyo ni pesa moja yenye ukipatia anybody imechange life yake for good. So mi unanilinganisha na huo msee, unaniambia, "Ah, fanya tu consistency tu pole pole," but system ishawawekea level.
Completely.
So niligundua kuna kitu fulani, na pia ikagundua like anybody anakuanga na grow ya mtaa anaonanga wase international.
System pia.
So nimeona vitu zenye Vybz Kartel amefanya, mbona sioni wase wakifanya huko? Nimeona Bob Marley akichange vitu, nimeona Bob Marley ama nimeona tu anybody amekuwa na hit song akona do, mbona mi sina? So nikagundua mazee, hii ni kitu nani conversation tunafaa kurevisit. System ya 40 years ago ndo bado inatu haiwork saa hizi.
Doesn't work now. Yeah, and it can't work now.
Yani ni vibaya sana. Mimi nataka kuona anybody alini entertain hiyo time, akina Mama Kaya hii, akina Mwala, si wachana na whatever wako nao saizi, we can do better.
I agree.
Unacheki walicheza lot kwa life yetu. Wakisha deni mimi ndo tunasema, "Ah, manzi hata wako wamejenga, hata wako wame."
Yeah, hakuwa amejipanga.
Kumbuka watu wanabebanga kitu fulani inaitwanga breadwinner. Kama for example mimi bado kuna sizi yangu wako mtaa hadi wa leo, kuna makazini wangu wako mtaa hadi wa leo. Sometimes ukikuwa tu msanii nafaa hiyo effect tu ikuwa close kwa wase wako kwenyu. So vitu kaa hizo zilifanya nikalearn. Nikasema kama Odi Dance haikuchange maisha yangu, kama Vimbada, sasa nangoja gani ingine kubwa? So nikasema lazima tufanye vitu different ndio. So nilianza challenge hadi kuna hata so that we can see different results, na lazima tuwaze hizi nani anakula ido, nani alijenga hii na nani ana ati leo hii mwenye ananicollectia do, yeye ame create employment na do ananicollectia na mimi kitu ananipea hata iwezi ni, but yeye kuna mtu analipa mshahara kama maybe hata kama for example acha ni mention msee kama Ezekiel Mutua.
So that we see different results.
Ni Ezekiel ndo ana MCSK.
Alikuwa.
Oh, sasa unacheki yeye alikuwa tena hadi ana boss, mshahara wake ni mita. But kuna msanii hapo ameinvest kwa msanii, kuna msanii ajakula na ameinvest hata maybe hata ngoma yake over 100K na hata mnampatia peanuts.
Na wale wase amekali, kuna msi hata hajasosi. It's very unfortunate.
Ali register na 5K. Hiyo ni kama kubuy bond kupatiange hizi peanuts every buy bond hapo tume.
Yeah, true.
So niliingia na nikasema na learn. Nikachua okay. So ilikuwa ku learn, what can I do different?
What can you do different?
Cause mi najua kenye tu yani hakuna after high school hakuna kitu kingine nilisomea. Ile yenye nilikuwa najua nili drop na nikajua ni hii muziki peke yake. Hii ndio bado kitu naachia mtoto wangu wa inherit. Hii ndio bado kitu najua bado venye tu ninaona kama Bob Marley anaweza, mbona yangu isiweze? Kama Lupita Nyong'o ati lazima atoke Kenya ndo aende afanye kitu awe huko apenye, na hata akipenya ndo sawa make do fulani.
Ndio apenye.
Juu huku pia watu wamepenya, huku wetu wana ni mastar, huku wetu wametosha mboga.
Yeah. Ni ukweli.
Huku wetu like ukisema mastar, huku tuko na mastar. But whatever ati lazima na kama kuna kitu pia nilikam kusema this is wrong and it has to change, ni hiyo that mi tu ndio ama actor ndio only artist, actor na wasanii ndio only wase wenyewe wakisha act hiyo acting isiwalipe, waende washikane na kampuni ama kampuni fulani ikuite ndio ikupatie tena job ndio wewe umake kitu. Kampuni leo hii wasanii wote hawawezi toshea kampuni zote.
Hatuwezi toshea.
So ni tumake tu system yenyewe. Kaveve Kazoze alikosea nani? Kaveve Kazoze manze amekuja tu akawapea hit song akaimba tu nibebe hadi bebe ya kirende akawafurahisha.
Ah, kimanze.
Alafu next manze Wasa wana assume ako na do na hakuna mtu yote wa kum, so niligundua tu, so nikagundua kunormalize. Siku hizi wasa wakisema Skiza tu, wasa wanasema, "Ah, nani siku hizi anaekanga Skiza tu?" So wasanii pia walifunzwa kuzo hizi pesa, vitu zao za pesa zinawekewa tu yani kawaida. Niwe kidogo. So cheki vitu zao za pesa zinaweza chezewa tu, unacheki.
Oh, nataka kupaka hapa.
So mimi naweza sema tu like ni venye nimesema ilikuwa learning process. Na pia nilisema pia lazima pia sitakuwa afraid kuongelea whatever nimeona na whatever nimeface. Na pia kusema ni aje kuwaita na kuambia ni aje majamaa, hebu ni support sasa direct. Hebu tuseme tupige challenge tuone manzee. Juu kitu iliniuma zaidi ni manzee nimeweka mam kwa Miel Martin.
Itatufikisha wapi?
Hiyo song si Nyanza tu. Hiyo song mi huendanga kuiperform hata Central, ni kubwa. Imagine narudi naangalia ati Skiza tune ina make 1000 per month.
No way.
Nasema naambiaje mother, your breakthrough song imejenga tao.
Yaani mwaka ikiisha ni 12,000.
12,000. Na mother aliniambia ni aje hiyo nini tu hiyo do yangu ya hiyo mziki. Juu tulikuwa tushaanza kujengea mother keja, ikafika katikati like hiyo interior tu kumaliza. Sasa akasema do yangu hata usinipe, tuma tu kwa account ya family iende kwa hiyo nini ya kwa mjengo.
Kwa mjengo.
Manze hadi wa leo nakwambia hivi sijaambia mother bado hiyo story. Nilipigia kwanza hawa tu ile kuconfirm. Hebu ni confirmieni. Nijue tu kwanza hizi vitu, but pia ataijulia hapa.
So kama ataijua ataijulia hapa.
Kama ataijua, imagine hata nilisema ndamvunja. Ndamvunja moyo. Alafu pia atanihurumia.
Manze.
Ndakuwa nimemweka kwa wasiwasi. So nikasema tu ni aje, kitu nafaa kufanya tu ni aje. Wacha sasa kuongea. Unajua sometimes utajifanya alafu time yenye shida na kama sasa pia huwezi danganya ati ile nilikuwa nawadanganya. So nilisema juu sasa hapa ni Sasa hizi mimi ni buda, sitaambia mtoi wangu kiki.
Kuna mali shida inafika huwezi ificha.
Sasa hizi nishaeka hadi madangu kwa game ishakuwa sasa ni a family thing.
Yes, it's a family thing.
Na vile tu nimesema ni aje, like ukitoka Ocha ndo unajuanga, sasa huu ndio mimi, huyu ndio, hawa ndio sisi. Sasa zingine unaweza kuja huku Nairobi upotee. Lakini unarudi na venye mimi nasemanga tumia hata ile video ya Miel Martin tulifanyia tukiwa Ocha. Hiyo ka visualizer. So mimi mzee, Hiyo ni Ocha, hapo ni kwa mada, hiyo ni Ocha, ni Ukwala, so mbele ya Ukwala kuna place inaitwa Nyaolo.
Yeah, hiyo ilikuwa Ocha, eh? Ocha wapi? Kumbe we ni wa huko kwetu.
So kuna nini hiyo soko inaitwa Nyaolo tu hapo hivyo, ukifika Nyaolo hapo ni kwa ukiuliza tu kwa kina Jabidii wanakuletanga hadi home. So madam amekiwa expectation mob, hata kuna time nampigia simu ananiambia manze hata pasi anaweza dhani mimi ni Jauoro.
Oh.
Mimi ni mchoyo.
I swear, na sina kitu.
Juu hata tithe haoni effect na washa assume. So nilisema manze kuna vitu lazima we have to talk about.
Man, things need to change.
Kuna vitu lazima tu question. Kuna vitu na kama kuna mtu ataongelea tutaendelea hivi. Na hatuwezi
Kabisa, which will be very unfortunate that hata future generations tuseme star amwe anataka kuwa mwanamuziki, ati mtoto wako ana go through like even what you're going through, it's not right.
generation atakuja ana So nilisema tu lazima, so nilisema juu pia tuko na vision, kuna places tunafaa kuenda na lazima pia ile kazi tunapiga pia tu ndio itufikishe huko. Juu hatuko hapo kubeg, tuko hapo tu nianze, tushafanya kazi yetu.
Yeah.
Mtu akisikia wimbo wangu ashafurahia hiyo moment, ishabambika.
Yeah. Kweli.
But idea tu pia ilikucall juu before kufuatilia hizi pesa ni mambo mingi, nilianza kwanza na till number, hiyo M-Pesa number. Juu kuna time sasa imagine nilianza kuuza hiyo wimbo nikakuwa hata ndachoka vidole. Mafans ni wengi, huwezi. So nikasema tu ni aje mimi ndakuwa naeka wimbo YouTube, but wewe nitumie hata bob, ukinitumia bob sasa itamaanisha kama niko na million view naweza pata hiyo million.
Huwezi wote attend to them. Million.
Kuliko nipate ya million view ndo nipatiwe 50,000. Watu wangapi wanaweza make 1 million views kila saa?
Imagine.
So niligundua tu mazee, na pia venye tu nimesema ilikuwa learning process, nikajua YouTube ni platform.
Yeah, not easy.
Shows si places zingine hata ya ku make do hapa Kenya. Kama Burna Boy ndo anata make do hapa, Diamond ata make do hapa, lakini for sisi artists hiyo ni place tu ya kupatana na mafans wetu.
Na pia ku appreciate two fans, yeah.
Mafans wetu. So niligundua hii ni platform, hii ni place ya kukutana na mafans, but sasa wacha mafans niwapitishie pia kwa hii journey, wa understand, wasi assume niko na do.
Yeah.
Nimesema pia Burna Boy analipwa in public, si tunalipwa kama ongo chini ya maji.
Because mbona tulijua Burna Boy analipwa how much, lakini wasanii wengine hatujui wamelipwa how much.
Analipwa 100 wengine so unaona? So mimi sikiza tu nikinitumia tao nasema ni aje leo naye nimetumwa tao.
Thao.
Nikipigwa mita leo naye nimepigwa mita, acha msee aone, acha pia msee akuwe inspired.
Mita.
Wacha pia msee pia juu venye tu nimekuambia niliingia kwa hii ni kama learning process, nimetoka tu mtaa, mimi ni mgeto, niko natuma vitu, niko natuma rumors kwa kichwa.
Yeah.
Najua msanii akishaita hivi bilioni tu ama mamita zitamfuata. So kama kuna kitu kwanza nilihurumia ma legend wetu.
Nikahurumia wale sasa nimekuwa nikiona kwa TV na nikajua system iliwaeka hii. Oh, usiseme wewe hauna. MCSK ilikuwa inacheza game fulani. Mimi nadhani Khaligraph ndo anakula, Khaligraph anadhani mimi ndo nakula. Huyu anadhani Nyashinski ndo anakula. Ule mwingine anadhani ni Willy Paul.
Yaani wanaicheza kisiasa kabisa because hiyo ni wanasiasa kabisa.
Kisiasa tu. So wewe ukitumiwa tao mbili wewe hautasema. Wewe utasema kwani ngoma yangu imeweka. Basi mimi nikisema wataona brand yangu iko chini.
Yes.
Lazima tuonge hizi vitu.
True.
Lazima tukue nao. Nayo ni time ya kukua truth. Sema the truth and the truth shall set you free.
Free, so true.
Na hizo ndo vitu wenye pia like Bible imenifunza. Ah, kuna time fulani manze sema. Sema wacha wajue Odi dance iliku juu.
Speak it. Wacha watu wajue wenyewe kumbe huyu jamaa anakuanga amefinyika.
Wewe nikwambie.
Poa.
So lazima tu yani hizi tu ndo vitu zenye nililearn na cheki nikisema 9 years of consistency na big songs kama hizo na kugundua pia kuna cartel na cartel ndizo hata kufanyia hivyo ni juu anajua hauna do.
Aki manze, wacha tu nichukue hata.
Unajua uongeze mara ya pili.
Wacha tuoge hata mara ya pili, mara ya mwisho.
Like hizi vitu zinaitwangaje?
Hizi ni berries.
Oh, berries.
Eh.
Ah. Sasa hizi black sasa hizi sasa ndo zimeshika.
Sasa unaona hizi za black. Hizo ndio sasa zenyewe.
Hizo ndo zenyewe. Unaona yenyewe naye ni berries.
Ni tamu. Lakini hizo za black vile ni noma.
Ni zenyewe.
Poa sasa. Mko poa? Eh.
Naam. So huko manze tumekuja kukulanga malakwat huku hivi. Alafu kwanza tulikuwa tunashangaa mbona nyinyi hamkuli hizi lakwat?
Eh, hata malukwa zilikuwa eh.
Kwanza mbona wenye hizi maisha za kuli hizi vitu?
Imagine wakulangi.
Alafu ni nafsi tulikuwa tunalanga mpaka tunaziuza mtaa.
Eh, si unaona hata ile mti.
Naweka tu pale.
Kwanza hiyo story ilikuwa na nini za nini sana. Zilikuwa tunaziita lookwards.
Na huku sasa hizo lako sasa ilikuwa venye mtu mwenye anaziita, mwingine ataita Lucas, mwingine ataita Lakwat, mwingine mwajeki.
Kumbe ni lackwards. Hata
Tu ilikuwa tu na but nasema manze childhood yangu imekuwa fiti sana.
umekuwa na childhood poa.
Imekuwa na childhood fiti. Alafu pia nasema tu yani ilikuwa amazing juu pia saa zingine unaweza angalia hivi na pia nasemanga manze hakuna like ukiwa God akikuweka kwa position fulani, enjoy. Usipitie hapo manze na kujihurumia.
Eh, na itakuwa na changamoto zake, lakini at the end of the ifurahie.
Unacheki? Itakuwa na changamoto zake. Hakuna, nasemanga kama ni usawa hakunanga mtu ako sawa.
Ni kweli
Kila mtu ako na. So mazee we feel fiti place yenye uko.
mali huko.
Hiyo ku feel fiti ndio kitu poa. Mazee enjoy the moment na hiyo ndio kitu pia nimelearn. Kitu umeona upendi mazee sema, usialau mazee ati pia kukaa mazee tena. Na hiyo ndio kitu pia mimi nasema hiyo kusaa kukaa na Buda pia hii time ya mwisho. Buda alikuwa ananiambia, baadhi lazima ujue sasa wewe ni nani. Unacheki? Usikaa mahali tena ukue tena wewe ni. Na pia hizo ndio vitu zenye sasa that's why unapata hata Jabidii I think the one of the artists mwenye hakuna kiki.
Haujawahi you are the same Jabidii, whether your song has done good, whether it is doing badly, you've always been the same guy.
Unacheki? Hakuna kiki, sijui utasikia huyu msee amesema vitu control, ni kazi tu.
Never, never, never.
So nilikuja, that's why pia juu sasa sikuwa najua, nilikuwa nakuja hivi napata wase wengine wamefunzwa, ni kiki sasa sijui ndio ufanye nini. Sema mbona nifanye nini na mimi najua tu kuimba.
Eh.
Wacha tu mimi niimbe na niimbe pia genuinely. Na pia mimi mwenyewe nikiimba mostly nakuanga si hata juu ya hizi vitu zingine nasema tu juu lazima tu change whatever tunafaa kuchange. But hiyo nikiimba nilikuwa naimba tu kujibamba na mimi ni fan wako. Na hiyo ni kitu mother pia ndo alinifunza. Mother muziki ikiwekwa hapa hata nataka kujua amelipwa ama hajalipwa.
Yeah, she will sing and she will dance.
First ata enjoy the moment, ata nini, na hata akienda show yeye anakuanga manzee mimi sitaki kujua ukipatiwa hiyo nini ipige kama yako. Usipige kama unalipwa, we have fun kwa job yako. Na hiyo ndio kitu pia at least kama kuna lesson pia poa ni learn from Buddha na Mother. Hiyo kukua wewe na enjoy job yako.
But I love what hiyo sasa hiyo advice yenye unasema madhako amekugee ile ya kama ni wimbo, if you love it and it's something, it's a passion you have, do it like you're not even getting paid. Do it from your soul. Hiyo do ikikuja in the process, that's good enough.
Fanya from ni sawa.
But do it from your soul. I think that is one of the things that sana sana wasanii wa zamani tulikuwa nayo.
Do it from your soul. Nilikuwa na hata wako wanajali ati kako na kwanga na do.
Yeah. And I think that is why our artists wale wenye yule msanii amekuwa na passion, unamwona amekaa kwa industry for such a long time because so many times alikuwa naenda, umeenda job imehata, but unajiambia so nikiacha hii, what else, what do I do?
Na for long. Juu najua hata hii like najua hizi challenges hadi ma legend wa leo bado wanaziface.
Yes.
Kuna wengine bado wana assuming ya ule aje anakuanga anaitwa maybe chini ya maji anajengwa. But hadi wa leo tumeona, mimi nimeona kama kuna kitu bado pia ili break bado hata nyingine niseme.
Yeah.
Niliona event ya ma legendary Juzi.
Yes, hii ilikuwa hapa Uhuru Gardens.
Nikasema yani hawa wase bado wako. Kwani nini ile what happened?
Imagine.
Juu najuanga
Na walitu entertain kwa hiyo event vile walikuwa tu wanatu entertain zamani.
Burning Spear anaimba leo na ndevu za white.
Hebu angalia yeye na vile ni mzae.
Anaimba leo na unajua na ile kitu mimi hata nikipata nanga venye nimesema nimeinspire hao wasanii wengi wa Gengetone, na nikipata nanga nao nawaambianga weka ile mentality ya usanii jaisha, unacheki, na wewe mwenyewe ndio utajiweka kwa akili yako useme umeisha.
Yeah. Kweli.
Leo hii Daddy Owen akikuja apige hapa Kampungala, sasa ndio imeshika juu ni kama wine. The more ina with time, the more inakuja sasa na memory na age gracefully, unacheki.
Yes. Ina age gracefully. Yeah.
So I think kama kuna vitu pia nimenina sasa, nilikuwa hata msee alinipatianga the best advice ni huyo msee bana, usifocus na pesa nani anakula, wacha wakule. We focus na consistency. Focus, usikue the more utakuwa wale watu wanakuanga ati at maybe at 40 ama at 30 wanasema, "Ah, mimi nimeachia vijana," wanakuanga bitter bitter, juu anajua manze hii kitu naweza ifanya.
Wanakwanga very bitter. Yeah.
Once an artist, always an artist.
Yeah. Very true.
Ulikuwa artist, idea iko changi kukuja, but kama ulijitoa mapema ati wewe manze umeage, kuna wase mi kama kuna kitu mtabi bado mwingine aliniambia kitu poa, hautai fan wako wa 10 years ago saizi bado wako, wa 40 years ago bado wako.
Yes. Bado
So wewe focus na generation yako, wacha kufocus na the new thing, wacha kufocus na ati manze unaona for example, unaona ati for example, maybe for example unacheki, ah, wengine wamekaa wamedandia, wengine wamekaa, piga collab na hao, but focus na generation yako, huyo utanini for long.
Hello. Generation yako. Yeah.
So I think pia nasema mimi nimekuwa na the right people, watu wamenifunza tu ni aje, we amenisukuma in the right direction.
Yeah. Na watu wamekusukuma in the right direction.
Time yenye manze tulikuwa tuna face manze hizi mambo za ucartel, bwana tunaambia, ah, tunaona kitu mnafanyiwa, lakini nyi manze tulisemaje, consistency. So hata ilifanyanga tukaa home studio tukakuwa tu, ah, sisi bora mali tunaweza record audio, tutafanya hata na simu, video tutafanya hata na simu, hizo zingine tutafanya venye tutafanya.
Is key. Yes.
But imekuwa ni journey poa.
Imekuwa ni journey poa.
9 years in the game.
But you've done amazing, Jabidii.
Na yani mimi nasemanga tu
You are doing so amazing. I love everything that you do.
nashukuru sana.
Yeah, like, yeah, you can see the gift in you, ile God aliweka in you.
Kwanza coming from you manze. We
You have it. Na wewe itoa.
na nashukuru sana.
Like sijawahi kuwa na wasiwasi ile ya because unajua kuna wale wenye wao backsliders.
Unaona, pale kidogo kidogo si rahisi, si rahisi. Wase pale unapata kuna wenye walishaamua.
Hii basi hata mtoto wangu anaweza kuwa yuko ndani.
Tiji.
Ah, ndio yule. Si nimewambia.
Amekuwa nice, nice.
Yuko hapo. Leo ametoka shule mapema juu ya hizi mambo za maandamano.
Cut.
Oh, to cut? Eh? Oh, niwaambie? Ah, God. My line, kuna kitu, there was something I was telling you that your gift is so obvious in your music.
Na nashukuru sana God, na mimi nimekuwa faithful.
Like you are one of those artists. Kuna wale artists huingianga gospel, unamwangalia unasema huyu anaingia, anaenda kuingia secular, huyu anaenda kutoka.
Bwana,
And really you see them. But I've never had a thought when it comes to you.
na nashukuru God.
I am so sure that you are exactly where you're supposed to be.
Nashukuru sana. Na sijui mbona sana sana kuanga wameniona hivyo, but pia nashukuru God. Unajua one thing pia wanasema nilikuwa msee tu, nilikuwa tu na msee na mambo zangu. So before nitoke mtaa niliambianga tu God, manzee, wewe unajua hii mtaa yangu siwezi bila wewe, unacheki. So ile siku utanifungulia hii mlango, hii njia, manzee, nitakuwa very faithful. But pia God, kuna time aliniassure that sijakuita kwa gospel music, nimekuita kwa music. Venye tu aliita tu David kwa leadership, nimekuita wewe kwa good example.
Yes.
Na kuna time pia fulani nimetoka Ghana na award, by the time nafika hivi nikapata award imevunjika. So venye award ilivunjika, sometimes si unajua hatupendangi kuchukulia vitu kawaida. Hata nikarudi ku pray about na akaniambia ni aje, hizi award usiichukua kikombe, chukua hiyo jina iko hapo. Unacheki?
Yes.
Na hapo ndo pia kwa hiyo wakati nilikuwa na understand, kuna time fulani nimesha nikaangalia, okay, group hiyo Ghana nilishinda Africa, wewe una represent Africa. So jua venye uta break.
Yes. So it's not that physical trophy itself, it is that title.
See, not physical trophy, hiyo title. Kuna award manze nimepewa honorarium ya peseta.
Leo hii Gengetone ilianza from Odi dance. Sasa hizi tu tangu tuweke pia ngoma Orutu na Mother, tumeona manze likes like za kina Savara. Tumeona nimetoa Skuti manze, nimeona wase pia wameanza kuweka kwa. So pia ile ku understand tu manze, God amekuweka kwa hiyo position kama nani.
That you are a pacesetter, the people who look up to you.
So usi stay focus at time adoya ingia ama nini, wewe fanya kenye God amekuweka hapo hivyo ufanye. Na that's why nimesema pia conversation kai na unajua by the way sijasema mahali popote. That's why pia na niko privilege manze, venye nilisema manze huyu ni Wilbroda manze na kampatana naye.
Asante.
Sema acha manze pia niseme manze talk the John manze wewe nasema like we ni legend ameshakuwa hapo hivyo, umeona challenges zimekuwa hapo hivyo, na pia umeprove that hii kitu inaweza kuwa mtu anaweza ifanya for long. Unacheki? Sasa hizi manze mimi niko 9 years na nasema mi anybody mi upatana naye namwambianga till 70s till 80s. Unacheki? So nikiona manze niko na hiyo privilege manze ya kukaa na wewe pia hapa ati manze yani tuna history mimi nimekushow the first people wenye walionyesha manze kitu inawezekana ni time sizi yangu anasema nimesoma na Wilbroda.
Na Wilbroda, yeah.
Unaona? Nasema kumbe watu tuna kwa sako ya watu tunajua tunaweza ona kwa TV. So unacheki? Alafu pia hata hivyo kuna time manze nilikuwa nakuona along hiyo Lang'ata manze nakuona kwa gari.
Hi. Hi, Chidi. Ah, that's not Chidi. Hi.
Unaona sasa kuna time manze
Niece wangu yuko hiyo shule.
Nice, nice. Kuna time manze nilikuwa nakuonaga tu kwa gari tu along manze sema huyu ni bwana na papa pia hizo ma area nasema manze is possible. Na wana wale wase I think kulikuwa na time hiyo makutano ama kitu ilikuwa inakuja kwa hapo Lang'ata.
Makutano Junction.
So nilikuwa nafikiria manze is possible. So na pia venye tu nimesema God amenituma pia bado kwa industry. Sometimes kama voice yangu itasaidia kuchange kitu tusionze
Ita change a soul, even if it's just a single soul.
Leo hii manze nimetoka leo hii nimetoka memorial ya huyo msanii anaitwa Sasha Kido.
That is good enough. Shalkido, yeah.
Hawa wasanii bado saizi bado ni ma big team. Yaani msee ana struggle anasema manze anasema ni baieni nduthi. Time yenye bado ngoma yake ni hit song. Time yenye ngoma yake iko currently iko na 10 million.
Manze. Man.
Anataka tu nduthi.
Can you imagine, man?
But hata after ameomba nduthi, akili yake iko kwa nduthi, bado ana DM wase na mambo za muziki. Very painful. Very painful na prayer yangu tu ilikuwa manze hii ndio ya mwisho. Tuta make change.
Tusi experience this again.
Tuta make change. Kama kuna msee huko hivyo ati kama kuna doa ifiki, wacha fano, wacha tuanze kukua venye. Tena wacha tujiexpose, wacha tuweke uchi wetu huku hivi nje for our generation, for our generation.
Let it be known for the change to come. I agree.
So nilikuwa tu manze nimeona venye tu nimesema nimestudy, nimeona wasanii wakienda kwa interview venye wanadanganya. Hata mimi kuna time fulani nishaingia kwa hiyo harakati nikajifanya manze nikaa niko na jeep. But bado ni kama unacheki. So nikasema hiyo time siwezi rudi kudanganya mzee. Ile ilikuwa uongo. So kuna vitu mob tunajiingiza ndani zenye na tunasema tu saa hizi pia venye vision ishakuwa clear na pia venye nimesema God willing next year tuna saa hizi nimeweka hiyo akili ya upcoming na that's why nimeambia wasee I can't till number mimi ni upcoming saa hizi.
Zenye ni Yes.
Naenda Summer Jam kuperform na si juu wale wase wamenilipa, nimeomba tu platform but mafans wangu wamenilipia transport, wamelipia bandi yangu kila kitu. Kuenda tu Summer Jam inakuanga UK.
Summer Jam itakuwa wapi this time?
Aya, hiyo ingine Summerfest ndio hiyo UK, hiyo ingine iko Jamaica.
Yes.
Nataka hizo platform za global. Nataka tuanze tunaanza na mafans wetu tunaambia ni aje, tunataka tu tuende pale wajue kuna kuanga wa Kenya.
Yeah.
Tujue juu hata for example nasema tu hata akina Diamond wamejaribu lakini for all that time na hiyo do na everything kawa hawajajifikisha huko, I think sisi wenye tuko na hizo idea tunaweza kama na but naye kuko real.
Yes. Yes.
Hizi showbiz, enough of showbiz. Wacha tukue real, watu wetu watafanya showbiz real.
Yeah. Let's be real.
Watakuja showbiz ati ameshuka ati na gari ya mehaya. Atakuja na gari yake. Juu sasa wanafaa ku afford hizo gari.
Ni ukweli.
The moment tuna pretend tuko na hiyo do, kuna mtu anakula hiyo do. So manze mi kwanza yani mi nashukuru sana.
Thank you so much manze. I think mi take home yangu ni mficha uchi hazai. So usifiche, ukificha mali umefinyika hakuna mtu atajua.
Mficha uchi.
So mficha uchi hazai.
Kazai. Lilova. Asante kwa hiyo.
So sasa tuende tukasosi.
Ah, basi basi basi.
Unapenda matumbo?
Ah, mimi msema tumbo mbaya.
Sasa kuna base fulani hapa inaitwa Home Pub.
Aha.
Unajua Home Pub?
Unajua sijui hiyo base. Hii base najuanga tu mali moja kwa madhe. Sasa venye nilisikia uko na maybe ni like place different nikasema nataka kujua hiyo base.
Very good. Home Pub iko Tiende.
Hiyo base yangu kwanza big up Kanyari manze, big up Neema Nyari.
Ehe.
Neema Nyari manze pale wanga na tu bless pale Chapodondo ni nini. So next time pia mimi nikikuinvite na kupeleka hapo pia usikie.
Unanipeleka hapo hapo, safi.
But kwa saizi juu nataka new territory, twende huko.
So sawa sawa, so utanifuata.
Wazi.
So guys, thank you so No, we are going to eat, tutamalizia huko.
Action.
Sa, unaona nimeshachuna ugali na hata sijaomba.
Ah, by the way, hata pia mimi kidogo niko nini, but God bless. Amina.
Amen.
Ugali prayer short ndio pia chakula isipo. Unajua ili matumbo. Ni mwana matumbo hao ni yenyewe.
Mimi nakwambia matumbo ya Home Pub ni danger. Hii place inaitwa Home Pub.
Ah, nice.
Iko hapa Otiende Lang'ata. It has been known for so many years.
So many years.
Hii tu ndio place hata wakati wa COVID haikufunga.
Juu najua nimekuwa tu nikicheki. Na alafu pia kuna base fulani hapo nyuma nimekuwa nikikula omena. So sikuwa najua ati maybe kuna base guys. At least pia ni new base nimeongeza kwa chemba.
Hii sasa umeongeza, they have very nice food here.
Nice, nice.
Yeah. So it is known watu tokanga from far and wide kuja kukula matumbo ya Home Pub.
Ni matumbo tu. Nyenyewe. Napenda matumbo sana. Of late kuna boys wangu aliniintroduce kwa matumbo mchele. Sikuwa najuanga inaingiana.
Na naribu matumbo.
Matumbo mchele. Ai, jaribu pia wewe utaniambia. Pia mimi nilikuwa hivyo, nilisema hivyo the same.
Kweli?
Nilisema the first day nilisema hivyo.
Matumbo tu kama hii wet.
Matumbo mchele. Hiyo ni alafu unajua pia nimegunduanga. Huo same same boys ameniintroduce kwa food weird. Huwa alinionjanga mpaka unaweza weka avocado kwa omena. Nikajaribu nikaona. Jaribu utaniambia asante.
Uhari.
Avocado kwa omena. Nilikuwa shaka hizi ni gani? But nilisikia pia mimi nikasema yes, wapi.
Na ni kombi safi?
Ni kombi safi. Nikagundua tu kuna vitu zingine ni tujai jaribu. Sasa zingine tuta assume.
Mi I think hata hizi combinations tuko nazo sahii ni juu lazima mtu alijaribu ndio.
Tuliipata.
Lazima kuna mtu alidiscover. So guys, asanteni sana. This has been the Netwalking TV with me, Jackie Nyaminde, and
I go by the name Jabidii Power.
Power.